Wakati shughuli ya kuhesabu watu na makazi ikiendelea nchi nzima, huku hitilafu ndogo ndogo kama vile kuchelewa kwa makarani katika maeneo mbalimbali pamoja na sehemu nyingine mtandao kusumbua, hali imekuwa tofauti katika kijiji cha Tondoroni kata ya Kiluvya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, kwani wananchi wametoa kilio chao kwa Rais Samia Suluhu Hassani wakieleza kuwa wameshindwa kuhesabiwa kwa madai kuwa kijiji chao hakipo kwenye ramani ya sensa ya watu na makazi ili hali kimesajiliwa. Wakizungumza kwa uchungu na Mwananchi Digital leo Agosti 22 mwaka 2022 majira ya saa 12 na dakika 22 jioni, wananchi hao wameenda mbali zaidi wakieleza kuwa kitendo cha viongozi wa kata yao kuwapa taarifa kuwa wakahesabiwe katika vijiji vingine vilivyo karibu ni kutaka kupoka mali zao kidanganyifu.
Leo ndio siku ya sensa, lakini mpaka dakika za mwisho tunakuta kwamba tunapata habari kwamba kijiji chenu nyinyi hamtahesabiwa kwa sababu kijiji chenu hakipo kwenye ramani. Kwa hiyo tumeona mshangao mkubwa, kwa nini kijiji chetu kisiwe kwenye ramani, na wakati taarifa hizi zimekuja mapema, na kama kwa nini kisiingizwe kwenye ramani? Kijiji chetu kina kaya 263 yenye zaidi wakazi 2000. Wito wangu mimi nataka kwamba serikali au kwa Mama Samia asikie kwamba sisi watu mpaka sasa hivi hatuna dalili ya kuhesabiwa, na kwa nini tusihesabiwe wakati sisi wa Tanzania.
Sensa hii inasema kwamba mtu pale alipo ndipo atakapohesabiwa na atakapotolea taarifa zake, mali zake na hali zote zinazohusu nchi au masuala ya jamii. Nimeona kale kadude kao kali walichokuja nacho yule afisa alipokuwa anaangalia Tondoroni ramani yake haipo, ila kasema tutakuja kufanya sensa, japo kwamba ninyi mta sensi kwa neno Tondoroni, lakini humu kwenye ramani hata kama haipo haijalishi. Lakini je, pale utakapo switch iende kwenye mtandao itaenda kuingia wapi wakati kama haisomi kwenye mtandao kama Tondoroni ipo? Kijiji hiki kimesajiliwa na usajili wake ni namba 539.
Kama wanatondoroni tulikuwa tumekubaliana nayo na tumejiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa, kila mtu na makazi yake na kila mtu ahesabiwe. Sasa taarifa zimekuja kutushtua za asubuhi ya leo baada ya viongozi wetu kutupigia simu kwamba sensa haitakuwepo kwa sababu ramani ya kijiji cha Tondoroni haipo kwenye ramani ya vijiji vyote vya kata ya Kiluvya. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Hassani Suluhu atusaidie ili kijiji chetu kitambulike, tusiandike kwingine, tuache kijiji chetu. Kuna watoto, kuna walemavu, wataandikaje na wataenda wapi? Kuna wazee. Tunaomba Rais Samia Suluhu kama mama yetu atusaidie kwa hili.
Location na jiografia ya eneo letu halipo Tondoroni. Sasa cha kushangaza, huyu mtendaji anashawishi sisi tukajiandikishe katika vijiji jirani ikiwepo Kiluvya A, Kiluvya B na sijui Mloganzila sijui wapi. Sasa je, hivi tutapoenda kujiandikisha kule, mtu unaambiwa uandikishe ambapo sehemu umeamka pale na uandikishe na mali zako. Sisi mali zetu hatuna ma TV, hatuna sijui magari, hatuna nini. Mali yetu ni ardhi. Sasa tutapoenda kuandikisha Kiluvya, mimi ninaweka karibu 30 nilizoachiwa na wazazi wangu ambao nimewazika kwa katika kijiji hiki. Alafu leo nikaandike huko sijui Kiluvya au sijui Mloganzila, ile mali yangu itapatikana wapi? Na endapo nitajiandikisha katika kijiji kingine, je, mimi nitaonekana nipo Tondoroni, nipo Kiluvya? Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani, mwanamke mwenzetu mjasiri, tunaomba utusaidie kina mama, tuna watoto tunateseka, hatuna msaada, tumekuwa kama tumefunikwa kwenye kikapu, hatuna msaada.
Sisi ni wanaume wa kijiji cha Tondoroni, tunahitaji kuhesabiwa. Kijiji chetu halali, tunapata shida sana. Mama tusaidie.